Mtu tawini, asibaki mtu nyumbani, asibaki mtu kazini. Kila mwana Simba siku hiyo aje uwanjani. Matokeo mabaya isiwe sababu ya wewe kutokuja uwanjani, kwa sababu wakati unaichagua Simba haukusaini mkataba na yeyote ya kwamba wewe ni Simba mambo mazuri tu. Uliichagua Simba ukiamini na ukifahamu ya kwamba kuna nyakati mbaya na nyakati nzuri. Hizi ndio nyakati mbaya ambazo tunahitaji na wewe mchango wako, nahitaji mchango wa kila mwana Simba. Twende tukaipambanie Simba yetu. Ana na Simba kweli kweli. Na hiki ndio kipindi ambacho tunapaswa kuonesha sisi ni mashabiki wa timu kubwa. Hiki ndio kipindi ambacho tunapaswa kuonesha tofauti ya sisi mashabiki bora Afrika na mashabiki oya oya. Hiki ndio kipindi ambacho tunapaswa kuonesha ukubwa wetu. Yaani katika zile nyakati ngumu ndio tunatakiwa kuijaza Benjamin Mkapa ili watu wajue kabisa hawa watu wana mapenzi ya dhati na timu yao. Na ndugu zangu, kuipenda timu yako, kuipenda Simba sio kuwa kinara wa kuhojiwa kila siku kuitukana. Kuipenda Simba ni kuanguka nayo kwenye matope, kuipenda Simba ni kuhangaika nayo kwenye jua, kuipenda Simba ni kuitakia mema. Hiyo ndiyo mapenzi ya dhati ya wewe na Simba yako. Na ukiangalia kati ya kwenye msiba na kwenye harusi, ipi inakuwa na watu wengi zaidi? Majibu ni kwenye msiba, kwa sababu kwenye msiba watu ndo wanahitaji faraja zaidi. Na Simba Sports Club kwa hali tuliyokuwa nayo, tunahitaji watu wengi zaidi waipe faraja Simba yao, lakini waipe nguvu Simba yao iweze kupata power ya kupambana na kupata ushindi Jumapili na kuzifukuzia alama 9 ambazo ziko mbele yetu. Watoto wadogo tunawaomba tupambane kwa pamoja, watu wazima tupambane kwa pamoja, kila rika litoe mchango wake, tuipambanie Simba yetu. Tutaruhusiwa kukata tamaa baada ya matokeo ya tarehe 1 kama yatakuwa mabaya, lakini kwa hivi sasa mwana Simba ni marufuku kukata tamaa, na wana Simba wote tarehe 1 tunawahitaji Benjamin Mkapa. Twende tukapiganie nafasi yetu, twende tukapiganie heshima yetu, twende tukachukue alama 3 za kwanza kwenye ligi ya mabingwa Afrika, twende tukaitafute robo finali. Ndugu zanguni, robo finali bado iko mikononi mwetu. Ndugu zanguni, alama 9 zinawezekana sana. Ndugu zanguni, mnyama kufanya maajabu inawezekana sana, lakini haitowezekana kwa mdomo tu, itawezekana kwa vitendo. Vitendo ni mwanasimba kununua tiketi yako, vitendo ni mwanasimba kuja uwanjani, kitendo ni mwanasimba kuingia Benjamin Mkapa na kuishangilia Simba yako. Tunataka Esperance akiingia Benjamin Mkapa siku hiyo ajiulize, hawa ndo wale watu ambao hawana alama hata moja. Ajiulize swali kama hilo na ajue ya kwamba hawa ndo wale watu ambao bado wana matumaini na timu yao. Akiingia Benjamin Mkapa akakuta uwanja huko mweupe, anapata imani ya kwamba wameshajikatia tamaa, anapata nguvu na ujasiri wa kutudimbia pale Benjamin Mkapa. Lakini akiingia akakuta watu wametapika ana na Simba kweli kweli. Na hiki ndio kipindi ambacho tunapaswa kuonesha sisi ni mashabiki wa timu kubwa. Hiki ndio kipindi ambacho tunapaswa kuonesha tofauti ya sisi mashabiki bora Afrika na mashabiki oya oya. Hiki ndio kipindi ambacho tunapaswa kuonesha ukubwa wetu. Yaani katika zile nyakati ngumu ndio tunatakiwa kuijaza Benjamin Mkapa ili watu wajue kabisa hawa watu wana mapenzi ya dhati na timu yao. Na ndugu zangu, kuipenda timu yako, Kuipenda Simba sio kuwa kinara wa kuhojiwa kila siku kuitukana. Kuipenda Simba ni kuanguka nayo kwenye matope. Kuipenda Simba ni kuhangaika nayo kwenye jua. Kuipenda Simba ni kuitakia mema. Hiyo ndiyo mapenzi ya dhati ya wewe na Simba yako. Na ukiangalia kati ya kwenye msiba na kwenye harusi, ipi inakuwa na watu wengi zaidi? Majibu ni kwenye msiba, kwa sababu kwenye msiba watu ndo wanahitaji faraja zaidi. Na Simba Sports Club kwa hali tuliyokuwa nayo, tunahitaji watu wengi zaidi waipe faraja Simba yao, lakini waipe nguvu Simba yao iweze kupata power ya kupambana na kupata ushindi Jumapili na kuzifukuzia alama 9 ambazo ziko mbele yetu. Watoto wadogo tunawaomba tupambane kwa pamoja, watu wazima tupambane kwa pamoja, kila rika litoe mchango wake, tuipambanie Simba yetu. Tutaruhusiwa kukata tamaa baada ya matokeo ya tarehe 1 kama yatakuwa mabaya, lakini kwa hivi sasa mwana Simba ni marufuku kukata tamaa, na wana Simba wote tarehe 1 tunawahitaji Benjamin Mkapa. Twende tukapiganie nafasi yetu, twende tukapiganie heshima yetu, twende tukachukue alama 3 za kwanza kwenye ligi ya mabingwa Afrika, twende tukaitafute robo finali. Ndugu zanguni, robo finali bado iko mikononi mwetu. Ndugu zanguni, alama 9 zinawezekana sana. Ndugu zanguni, mnyama kufanya maajabu inawezekana sana, lakini haitowezekana kwa mdomo tu, itawezekana kwa vitendo. Vitendo ni mwanasimba kununua tiketi yako, vitendo ni mwanasimba kuja uwanjani, kitendo ni mwanasimba kuingia Benjamin Mkapa na kuishangilia Simba yako. Tunataka Esperance akiingia Benjamin Mkapa siku hiyo ajiulize, hawa ndo wale watu ambao hawana alama hata moja. Ajiulize swali kama hilo na ajue ya kwamba hawa ndo wale watu ambao bado wana matumaini na timu yao. Akiingia Benjamin Mkapa akakuta uwanja huko mweupe, anapata imani ya kwamba wameshajikatia tamaa, anapata nguvu na ujasiri wa kutudimbia pale Benjamin Mkapa. Lakini akiingia akakuta watu wametapika.